Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum
Wa alaikum
Alaikum
salam.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wazima inshallah.
Hatujambo.
Alhamdulillah, tujambo.
Tunasema tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila.
Jazakumullahu khair.
Barakallahu fik Sheikh Rashid.
Bila shaka mashekhe wangu, leo maudhui yetu ni muhimu sana. Kama unasema Samahat Sheikh Ahmed bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili, ikiwa ndimi za watu zimezoea kusema kwamba mwanamke ni nusu ya jamii, bali mimi nathubutu kwa ulimi mkali kusema kwamba mwanamke ndiyo jamii yenyewe. Hili neno lina maana kubwa sana ambalo amesema Sheikh wetu mpendwa kabisa Sheikh Ahmed bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili.
Kabisa kweli.
Sheikh Zahar Al Abdussalam, unalianzia wapi swala hili la mwanamke na Ramadhani?
Mashaallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham wa hdina lit-tariq al-aqwam innaka antal rabb wa antal hakam.
Amin.
Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana zidna ilman bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Allahumma amin.
Kitu cha kwanza yani alhamdulillah kikao chetu hichi tumekaa kikao cha khairi biidhnillah taala.
Alhamdulillah.
Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tufungulie milango la khairi biidhnillah.
Amin.
Umelizungumzia hilo swala kama yuqal laysa almas'ulu bi'a'lam min as-sa'il, yani
La ilaha illa Allah. Minkum min safi.
Tawadha, tawadha.
Naam.
naam, mwanamke na Ramadhan. Mwanamke kama alivyosema, yani ulivyotanguliza samahat Sheikh Al-Khalil hafidhahullah, ni jamii, yani si nusu ya jamii, bali yeye ni jamii kamili.
Samaha Sheikh. Amin. Bila shaka.
Na kwa hiyo tuzungumzie kidogo ile yule binadamu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na mwezi wa Ramadhan.
Ndio.
Allah subhanahu wa ta'ala kajalia mwezi wa Ramadhan mwezi mubarak, mwezi fadil mtukufu na fadila mengi sana.
Mtukufu.
Allah subhanahu wa ta'ala inatosha tu kuwa kasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kitabu chake subhanahu jalla jalalu kakiteremsha katika mwezi wa Ramadhan.
Allahu akbar.
Hii fadila yani hii inatosha kabisa zaidi ya fadila zote zingine.
Allahu akbar.
Kama fadala Allahu azza wa jalla ba'da al-ayami ala ba'd, Allah subhanahu wa ta'ala kajalia baadhi ya siku bora kuliko baadhi ya siku zingine, kajalia baadhi ya watu bora kuliko watu wengine, na kajalia vile vile baadhi shuhuri khairun
Ndio.
Baba.
min ba'dha.
Miezi mingine. Naam.
Na mwezi wa Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala kaujalia kuwa ni mbora katika miezi ya mwaka mzima.
Naam.
Sasa kwa mwanamke na kwa watu wote kujitayarisha na mwezi wa Ramadhan, kuweka lengo zuri, kuweka hadaf, yani mwezi wa Ramadhan autumie vipi kwa ajili kumridhisha Allah subhanahu jalla jalaluhu.
Ndio. Bila shaka.
Na katika kila ibada, ala kulli hal, katika kila ibada min ibadat, binadamu anatakiwa ajitayarishe vizuri, na mmoja katika hao ni mwanamke.
Ndio. Naam.
Vipi kujitayarisha, vipi kujiandaa, vipi kufanya amal salih, vipi yani kujiweka sawa na Mola wake, ili ikifika mwezi wa Ramadhan awe yuko tayari kumridhisha Allah subhanahu jalla jalaluhu.
Barakallahu fik Sheikh Zahar Al-Abdussalam. Tukielekea kwa Sheikh wetu Hatim Al-Abdussalam, kwa nini mwanamke?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Swala zuri sana umeniuliza Sheikh Rashid habari ya kwa nini mwanamke. Leo mwanamke ndo anaolea watoto, ndo anatizama watoto, anawafundisha na anamlea mume vile vile.
Ndio. Allahu akbar.
Mara nyingi yani yule mume akiwa yani imani yake inashuka kidogo, yule mke almar'atu saliha ndo anamkumbusha, ndo anamrejesha.
Allahu akbar.
Kwa hiyo nguzo ya nyumba na nguzo ya mujtama ni mwanamke.
Bila shaka.
Kwa hivyo ni muhimu sana mwanamke hivyo hivyo awe anashindana na mwanamme katika ibada, sio kushindana na mwanamme tu katika mambo ya dunia, lakini pia katika ibada.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo umuhimu sana kumkumbusha dada yetu Muislamu kwa hii kazi ya kushindana, maanake Mwenyezi Mungu anasema wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun.
Falyatanafas almutanafisun.
Naam.
Naam.
Na mara nyingi unahisi Katika mwezi wa Ramadhani ni unakuwa mwezi wa wanaume tu. Unaona wanaume wameshughulika, wanakwenda tarawih, wanafanya ibada, wanafanya nini. Sisemi kama dada zetu hawafanyi, lakini
Yanayodhihirika mbele za naam.
yanayodhihirika manake zile hata zile muhadhara na darsi na nini halakat zote inakuwa wanaume tu.
Ndio.
Sasa dada zetu wako wapi katika yani hizi jalsa zote za dhikr na kujikumbusha na ibada na kila kitu?
Naam.
Taban tusisahau masulia za mwanamume tofauti na masulia za mwanamke tofauti, lakini hiyo sio sababu iwe mwanamke hawezi kushindana na mwanamume katika ibada na akamshinda hivyo hivyo.
Ndio. Bila shaka, bila shaka. Sheikh Ali Al-Mazrui, bila shaka mashekh wetu Zahra na Sheikh Hatim wamezungumza maneno mazuri kabisa na ambatana na huyu mama. Napozungumzia mama ni kiumbe ambacho kinakaa muda mrefu sana pamoja na watoto nyumbani. Ni kitu gani ambacho anatakiwa akifanye huyu mama kama ni mlezi nyumbani ili ahakikishe kwamba vile vile watoto wake nyumbani na anaobaki nao muda mrefu wanajidhibiti katika amri ambazo Allah mtukufu amemwamrisha, hasa tunapozungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani na nje ya Ramadhani.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Allahumma salli.
Swali zuri Sheikh Rashid, ni swali zuri kwa sababu nasema zuri kwa sababu wanawake wengi sasa hivi katika majumba, hasa ikiingia katika mwezi huu wa Ramadhani, wanakuwa majumbani mule, wengi hawajui wao wafanye nini na wala hawajui wafanye nini wenzao, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Barakallahu fik. Allahu akbar. Ndio.
Unakuta mama yumo ndani, kama ni dada, kama ni nani, utakuta watoto katika baadhi ya sehemu Ramadhani zinafungwa maskuli, yanafunga madaris, na unakuta pia yumo ndani mule mule.
Ndio.
Kwa unamkuta yule mama yeye mwenyewe hajui afanye nini na hajui awafanyie nini wale mume ndani yako.
Na ndio maana channel yetu Istiqama inazungumzia mambo haya ili tuweze kudhibiti jamii iende sambamba na Qur'an na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Iende sambamba. Naam. Kwa hiyo Sheikh Rashid, jambo la kwanza ambalo msimamizi wa kike, kwa sababu nikisema msimamizi wa kike anaingia mama, dada, shangazi ndani, mtumishi, wote hao, sababu tukisema mwanamke wengi wanakwenda fikra moja kwa moja ni kwa mama, lakini hatumkusudii mama, tunamkusudia jinsia ya kike ambayo imo ndani ya nyumba.
Dada, huenda mtumishi, mtoto, Na mama ndio. Naam.
Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mwanamke anatakiwa alifanye kwa nafsi yake na kwa wale ambao wamo ndani ya nyumba kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwanza aufungue moyo wake mwanamke kwa ajili ya kuipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allahu akbar.
Jambo la kwanza hilo, kwamba ajiandae mwenyewe kwanza kinafsi, kiroho, kwa ajili ya kuipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa Ramadhan. Naam.
Basi kujiandaa mwenyewe pia haitoshi, bali na wale ambao wanamzunguka, watoto, kama yupo na dada wa kazi ndani, yoyote ambaye anamzunguka pia amwandae vile vile pia kiroho kwa ajili ya kuiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hapo unazungumzia Sheikh Ali kwamba maandalizi haya ya kinafsia ni kabla Ramadhani, na maana kuanzia sasa Ramadhani aanze kuzungumza katika manyumba, ili hadi hapo inafika watu wanakuwa kweli tumeitathmini Ramadhani na tumepokea mgeni ambaye ni adhimu kabisa.
Naam, ndio. Kwa hiyo sasa Sheikh Rashid, jambo la kufanya la haraka haraka ni la wepesi, kwanza mwanamke alihakikisha kwamba katika ndani ya nyumba anayeondoa ile mazingira yote ambayo atawashughulisha watoto katika mwezi ule mtukufu wa Ramadhani.
Asante sana. Kwa mfano labda tunaweza kusema mitandao.
Naam.
Kwanza mitandao. Kama mwanamke au mama ndani kuna wifi, basi katika Ramadhani au akaikata ile wifi.
Hii ni mashaikh nakubaliana nalo.
Unifahamu?
Manake oksijeni umeikata kabisa.
Akaikata ile, hata kama labda ana uwezo, kama kuna masuala ya televisheni, mambo ya TV, kwanza akayakata, hata kama hakuyakata kwa muda siku mwezi mzima au siku nzima, baadhi ya wakati.
Haina maana. Naam.
Aidhibitishe yani.
Namkatiza ndugu yangu alivyosema habari ya wifi.
Naam. Ali.
Unajua watoto unavyoelekeza wao wanaelekea,
Sahih.
Aha.
lakini tabu kwa wazazi. Leo ukisema nikate wifi, sio tabu watoto watapata, wazazi ndio watapata tabu.
Wazazi.
Kwa hiyo wewe ukiweza kuwarekebisha wazazi, Basi watoto wanafata tu.
Naam. Kwa hivyo naona ni rai nzuri kabisa ya Sheikh Hatim kwamba tuweze kujidhibiti sisi wazazi, kwamba
Kwa hiyo tujidhibiti.
Ahsant, ahsant.
tuweze kustahamili kukaa bila wifi wakati maalum ambao tumehusisha kwa ajili ya ibada.
Naam.
Sheikh Ali, nitakurudi, lakini pia Sheikh, naam, kelea wakati wa kipindi cha Sheikh Ali, nazungumzia swala zima la vipi mwanamke Sheikh Zahir aweze kutumia vizuri wakati wa mwezi wa Ramadhani ili ahakikishe kwamba amechota mengi katika kisima cha Ramadhani.
Ndio maana nikasema kwanza aanze nafsi yake. Naam.
Mashaallah. Tukitazama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na kwa subra, kwa ihtisab, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfutilia madhambi yake yote.
Allahumma salli wa sallim. Allahu akbar. Allahumma ij'alna minhum. Allahu akbar.
Hasa mwezi wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala kajalia kuwa ibada kubwa kabisa katika mwezi huu ni kufunga. Lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha kuwa mwezi huu ni mwezi wa nashat, mwezi wa jitihada, tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, na taban zinazidi zile jitihada katika siku zake za mwisho,
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mwisho
10 za mwisho, kama aanze mwanzo halafu aregeze mwendo mwisho, la, bilaks
Sio kama wanavyofahamu watu Ramadhani inazidi kuisha. Na
ndio
afanye yani jitihada tangu mwanzo, halafu afike mbele siku za mbele vile azidi jitihada.
hapo azidisha.
Waswahili wasema wakaze buti.
Wakazi buti. Naam, barakallahu fik. Kama vile Sayyida Aisha radhiallahu anha alivyosema, Nabii sallallahu alaihi wasallam kana idha balagha al-ashr, zikifika siku za mwisho 10 za mwisho za Ramadhan, ahya laylahu, kwanza shadda mizarahu, yani shadda mizarahu, sijui neno la Kiswahili, lakini kama vile maana yake
Allahumma salli. Naam. Amekaza kikoi.
Anakaza buti.
Waswahili wanatumia neno kaza buti.
kaza, naam, kaza buti, wa aiqadha ahlahu, na
Kaza buti.
Naam.
kuamsha ahli yake, wa ahya lailahu, na usiku wake wote yeye yuko katika ibada na taa sallallahu alayhi wasallam.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mbali ya kuwa qira'atu alquran alkarim tilawatan, kusoma tilawa alquran alkarim, kuhifadhi Quran alkarim, kufanya tadabbur alquran alkarim, kujua maana ya Quran alkarim, kufundisha alquran alkarim.
Naam. Ndio. Allahu akbar. Allahu akbar.
Khairukum man taallama alquran wa 'allama,
Wa'allama.
Waallama
bora wenu mwenye kufundisha Qurani na kujifundisha Qurani.
na kaifa
Naam. Ndio.
Afu ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, فإنه أول علموا أولادكم القرآن
auladakum alquran
Naam.
فإنه أول ما ينبغي أن يتعلم من علم الله هو.
yataallamu min ilmi llahi.
Huwa naam.
Fundisheni watoto wenu Qurani, kwani Qurani ni ilmu ya kwanza katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatakiwa watu watoto kufundishwa.
Allahu akbar.
Ala kulli hal, na ibadat nyingi mtu anaweza kufanya jitihada kubwa ili kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ametumia wakati wake vizuri.
Ili hakikishe kwamba ametumia wakati na nafasi, lakini
Naam,
Mimi nataka kumkatiza kidogo ndugu yangu Zahir habari ya alivyosema wa aiqadha ahla,
pia naam
naam,
kuamsha
watu wake.
ahli yake.
watu wake.
Naam.
Mara nyingi tunahisi sisi kama ibada nafanya ni mimi mwenyewe, kila moja ijtihada yake mwenyewe, lakini ajr ukitaka zaidi ni ikawa ile ibada jamaia, kama nyote nyumbani mnasali, nyote mnasoma Qur'an, sio lazima iwe kwa jamaa, lakini ile manake nia yenu, kama mimi sio mimi tu peke yangu nitainuka usiku kusali, lakini nitamwamsha mke wangu, nitamwamsha mwanangu,
Alaikum anfusukum peke yako yani. Naam. Allahu akbar. Mmehimizana.
Mashaallah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
umeona, ina ajar kubwa.
Sana.
Usijifikirie Muislamu kama mimi tu ndo nataka kwenda peponi, au mimi nitajifanya, yani nitafanya jitihada, wala wengine shughuli zao hawajaamka wenyewe. La,
Subhanallah ta'ala.
Subhanallah.
Anaamka usiku kama mwizi vile.
Wanafanya la
kama mwizi, la la, maanake hadithi ya Mtume
Azaa sali qiyama na kitandani.
Isbiru.
ya Saida Aisha yani muhimu sana kusimama kujua vipi Muislamu anakuwa ndani nyumba yake.
Wazi.
Naam.
Na Allah subhanahu wa ta'ala kataja katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu isbiru
Naam. Naam.
Wasabiru wa naam.
wasabiru, fanyeni nyinyi subra,
subra,
Naam.
halafu vile vile wasubirisheni wenzenu,
wasubirisheni wengine.
Qu anfusakum wa ahlikum nara.
wa ahlikum nara.
Wahiba linafsi ma tuhibbu linafsik.
Wasta'inu. Naam, naam.
Naam.
Na hili swala ni muhimu sana Sheikh Hatim, hasa tunapozungumzia swala zima vipi mwanamke ataweza kuwafikisha baina kwa yeye ni muabida, ni mja wa Mwenyezi Mungu na anatakiwa afanye ibada mbalimbali, lakini pia zinampitia dharura mbalimbali ambazo zinamzuia yeye kutekeleza baadhi ya ibada kama ni saumu, vile vile ibada nzima ya sala.
Tazama Sheikh Rashid, majumbani kuna kazi zilizokuwa muhimu na kuna kazi za kujitafutia.
Naam. Asante. Ile mkono wako Sheikh.
Ahsan.
Unaona? Kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani Ile wakati ya
Muktasaba sasa.
Saum.
saum, mchana wa saum ni muhimu sana, kwa sababu kila dakika au kila sekundi inahesabika zile thawabu unaopata.
Unasema mchana wa saumu. Allahu akbar.
Kwa hiyo wewe ukajishughulisha kwa mambo yaliokuwa hayana maana, utashtukia imefika wakati al-isha hujafanya kitu.
Muda umepita.
Labda kidogo kwa sababu tuwe wa kweli na tuwe karibu kabisa na ufahamu wa mtazamaji akhuye Hatim, Sheikh Hatim, ni vitu gani ambavyo labda tunaweza kuhisi vinaweza kuwa vikaingia katika samahanini watazamaji na mashekhe wangu kwa neno, labda ni vya upuuzi ambavyo allau vingeepukwa basi huyu angejaza wakati wake kwa ibada.
Kama upishi. Umeona?
Ndio.
Leo yani mwezi wa Ramadhani watu wengi nimeona nyumba fulani wanapika chakula aina moja tu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo inachukua nusu saa kila chakula kiko tayari,
Na chakula cha kutosha na cha
Allahu.
cha kutosha na
ladha.
Na kila wote wameridhika.
kinabakia. Na kinabakia.
Watu Naam.
Naam.
Na kwa sababu wewe ukifunga ubongo unakuambia bwana na njaa bwana, nataka nijaze meza.
Hauli. Ndio.
Lakini ukishafika time ya iftari unaonja kidogo basi ushashiba.
Unagusa gusa tu.
Na mara nyingi vyakula vinatupwa.
Allah.
Lakini Sheikh Hatim utatuudhi Sheikh Hatim.
Sasa Sheikh
Wala
Sasa Sheikh Zahar, nitakwambia kitu.
Zahar, samahani Sheikh. Naam, naam.
Mimi mara nyingi nagombana na jamaa nyumbani, kina mamama.
Naam.
Naambia kwa nini mnatunyima hizi kaimati mwaka mzima?
Kweli kabisa.
Ni bid'a. Huwezi ukawe mwaka mzima ukapika kaimati, ukapika samaki wa kupaka, ukapika mandazi nini,
Naam. Naam.
zinakuja Ramadhani tu
si unaweza?
Naam.
Lakini kwa vile sisi tumenyimwa mwaka mzima, unakuja mwezi wa Ramadhani unaona da, na hapa pia uniambie pia nile chakula kimoja majani sijui nini, umeniua kabisa.
Sasa Sheikh
Sasa sisi tunasema gawana vile vyakula
kweli.
Naam.
kila siku, kila siku utapikiwa Sheikh Zahar.
Sasa Sheikh, tatizo liko wapi Sheikh Hatim? Unajua unakuta saa nyingine katika maida moja kuna kuku wa maji, kuku wa kuchoma, kuku sijui
Naam.
wa moshi smoke nini sijui
Smoke
Smoke.
sijui. Sasa ni kuku alafu kuku alafu kuku. Hii inaingia katika mlango wa israfu Sheikh.
Naam, naam, kweli. Anaingia katika mlango wa israfu na kuchukua wakati pia.
Lakini pia tunapozungumzia point yetu hii ya kupoteza wakati katika mambo ambayo hayana maana au
Naam.
kupika kuku.
katika kumridhisha sheitani sio Allah, hili linakuja katika hesabu ya ibada ambazo mwanamke angeweza kuzitekeleza katika wakati ule.
Naam, kabisa.
Lakini lazima tuseme ukweli na uhaki.
Naam Sheikh. Naam.
Mara nyingi mama zetu na wake zetu wanashughulika na mambo haya kwa sababu sisi wanaume ndo tunaomba.
Ahsant, ahsant.
Allahu akbar. Naam, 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 naam.
Kweli.
Tusiwadhulumu yani wanake, kusema ukweli, sisi ndo tunaomba.
Kweli.
Naam.
Sisi tukifanya msimamo tukasema bwana usijishughulishe, au bwana badala masaa mawili wewe kupika, wacheni kusaidie, itakuwa saa moja.
Mbona leo hujapika kitu kadha? Naam.
Au mimi natoa ushauri Sheikh Hatim. Mimi natoa ushauri.
Naam. Sasa tutapigwa vita kubwa sana.
Kama tuseme kwa mfano labda
Mimi sijui. Bora muikata maneno tunayosema.
mimi natoa ushauri.
Naam, Sheikh.
Yaani gani kinamkataza baba wa nyumba kwa mfano au hata mama wa nyumba akusanye asaimina au asaimuna fil bait, wafungaji katika nyumba, aulize swali, leo mnaona mmetamani chakula gani?
Naam. Naam. Hakuna kitu chochote basi.
Leo chapati na maharage tu, chapati na maharage, na wakati wa iftari tuletende labda na kadha vitu viwili vitatu, kuisha kazi.
Naam.
Ama iwe kuna vyakula kuanzia huku mpaka umalizie uangalie kwa darubini, Sheikh, hii
Naam.
Ndio hivyo ndio watu wanajua,
ni israfu ambayo vile vile. Naam.
Tafadhali.
wanasema watu wengi yani fikra zao wanajua kama Ramadhani ni mwezi wa
Wakula.
Misosi.
kula,
Naam.
Sio mwezi wa kufunga.
La.
sio mwezi wa kufunga. Kufunga kidogo lakini kula sana.
Allahu akbar. Allah.
Kweli, kweli, sahihi.
Kwa inakuwa ni afkari ambazo munharifa ambazo zimeingia zinatupotezea ujira zetu katika mwezi wa
Naam.
Na leo Sheikh Rashid ukitizama kuna hal nyingi sana za mashakili.
Ramadhani.
Ndio.
Leo subhanallah, kuna watu wanauza mikate, tena chapati, inatiwa ndani freezer, ishapikwa, ishafanya kitu, wewe unatoa unapasha.
Naam. Allahu akbar.
Umeona?
Naam.
Kwa hiyo kunao njia wewe upate kuwa usijishughulishe mwezi wa Ramadhani.
Ndio, ndio.
Huingii maana yake ukakaa kwa masaa, hata hizi sambusa sijui nini zishakunjwa shati zatiwa ndani
Kwa masaa.
Tayari.
freezer.
Unatoa unazikanga robo saa ushamaliza.
Naam. Unajua Sheikh Hatim, labda niwe wazi zaidi katika swala hili, namhurumia huyu mwanamke Sheikh Zahor, kwa sababu naangalia hali halisi ilivyo ni kwamba mwanamke leo baada ya sala dhuhuri ataingia jikoni kuanzia mpaka magharibi, anaenda kusali tu.
Kabisa, hatoki mpaka magharib. Naam,
Kazi haziishii hapo, kazi haziishii hapo za jiko. Baada ya kusali magharibi, sasa inaanza kazi za asha anasali Aisha akiwa yeye anafikiria mchoko wake, bado akili yake inazungumza kwamba kuna kusafisha na kukosha na kufanya na kufanya.
kusafisha al-asha kweli. Naam, naam, naam,
Hili linaleta athari mbaya katika kiamu yake, hawezi kuamka kwa sababu ameshachoka.
la kabisa. Aiwa, qiyamul layl sasa.
Kwa hivyo tunapozungumza hili hatuzungumzii hivi hivi kwa faragha, bali tuna lengo letu, kwa sababu Muislamu leo kama ni mwanamke anatakiwa awe katika ibada. Sisi kama ni wanaume tuna wasaidizi wazuri kuhakikisha mama yako, dada yako, hata yule namuita dada wa nyumba kama ni Muislamu anatekeleza ibada, hasa yule dada wa nyumba.
Naam, naam,
Labda shekhe zao utamzungumza kiundani zaidi kama ni Muislamu pia shekhe.
naam, inshallah. Naam, taban ala kulli hal, yani kama alivyosema akhuya hapa Ali kuhusu yani
Naam.
Tilmidh Ali. Mwalimu wangu shekhe.
ustadh wetu jazakallah khair, zain, yani kasema kuwa imekuja fikra kwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa chakula.
Naam, naam, naam.
Hii ina athari nyingi sana, athari kubwa na mbaya.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa nini? Kwanza wakati mkubwa sana unatumika kwenye kuandaa chakula, halafu chakula kikiwa kingi watu watakula?
Naam. Kidogo.
Hapana, watakula sana.
Eh?
Kuna sambusa, kuna chapati, kuna mandazi, kuna mchuzi, kuna wali, atakula. Sasa yule alivyokula pale atasali tarawih vipi?
Naam. Naam. Hata wewe hawezi. Hawezi.
Hata hawezi kusali, ataweza kusali lakini kwa uzito.
Qamu kusali.
Qamu kusala, asa Allah asitujalie katika
Naam.
Amin, amin, amin.
Naam.
munafiqin, lakini ala kulli hal mtu akila, yani akila sana, atakisimama kusali zile ayat zitakuja ayat
Naam.
Za ajabu ajabu.
qul akizisikia zile ayat hazifikirii, hapati tadabbur, yeye kashughulika, tumbo lake limejaa,
Kweli kabisa. Naam.
Nataka amalize
Tumbo na
akisujudu
aondoke.
mtihani.
mtihani mkubwa.
Naam.
Kuna wengi washasema sema imamu ukisujudu kidogo punguza. Kwa nini? Wameshiba, hawezi kusujudu. Ukisujudu kidogo kidogo, ukirefusha ile sujudu atakwambia jamani.
Naam. Salafu salih katika wanawake wema waliotupita, Sheikh, labda unaweza kumuongoza mwanamke wa leo kupitia wao, mifano mizuri tunayo kupitia hao nafikiri.
Naam, naam. Ala kulli hal, katika salaf salih tangu enzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake sallallahu alaihi wasallam, min arrijali wan nisa, wanaume na wanawake walikuwa wamefahamu maana ya Ramadhan.
Mimi nataka nimtamanishe mpendwa mtazamaji hichi kisa au zingatio hilo tutasikia baada ya mapumziko mafupi inshallah.
Naam, inshallah.
Jazakallah khair.
Jazakallah khair, barakallahu fikum.
Barakallahu fik, jazakallahu khair.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhira.
Wakumbuka wa akhira. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaykum
Wa alaikum salam wa
Tumerudi tena.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan.
Maana kipindi nahisi kipindi hii cha leo kimetoka harufu za manazi, harufu za mandazi.
Yote hapo hapo.
Naam, Sheikh Ali ametuandalia kabla ya kumaliza nusu ya kipindi cha leo. Ilikuwa Sheikh Zahor anayake ya kusema, lakini nimeona nizidi kumtamanisha mtazamaji ili tusikie nashidi ya Sheikh wetu Ali Al-Mazrui.
Inshallah.
Naam. Naam, Sheikh Rashid, jazakallah khair.
Umetuandalia nini Sheikh leo?
Cha kuandaliwa kipo, tumejitahidi kidogo sababu
Naam.
Chakula yani au?
Nashidi.
Sheikh Rashid anakusudia nashidi ya biat sharia.
Naam, naam.
Kwa hiyo Sheikh Rashid, kwa vile maudhui ya leo ni maudhui ya mwanamke na Ramadhani, kwa nimependa na mimi niandae kidogo katika nasahi kidogo mbili tatu za kumpa mwanamke kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, tunasikia sisi.
Naam. Abiati nilizoziandika hapa, tasamee Sheikh. Huyu Sheikh wangu mimi kanisomesha
Astaghfirullah. Tafadhal, tafadhal Sheikh Ali.
Naam.
katika inshadi, mashallah, mwanzilishi wangu, jazakallah khair, Allah mlipe kila la khair.
Mashallah taala. Allahu akbar, Allah, amin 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 amin.
Amin.
Naam. Abiati zinasema bismillahir rahmanir rahim. Ramadhani imefika, mwanamke nisikie, Haya ninayotamka na kuomba uzingatie, mwanamke nisikie. Ramadhani imefika, mwanamke nisikie, haya ninayotamka naomba uzingatie. Ufungue moyo wako mwezi huu kupokea, ufanye amali zako, ujira utaongezewa.
Allah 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 Allah.
Ufungue moyo wako mwezi huu kupokea, ufanye amali zako, ujira utaongezewa.
Adhim adhim adhim.
Epuka yalo mabaya, mwanamke uwe na haya, yalo mazuri ongea, alotufunza nabia. Epuka yalo mabaya, mwanamke uwe na haya, yalo mazuri ongea, alotufunza nabia. Ramadhani imefika, mwanamke nisikie, haya ninayotamka naomba uzingatie.
Allah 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 Allah,
Mashaallah,
Inatosha Sheikh.
mashallah.
mashaallah, mashaallah,
Mashaallah, mashaallah, tabarakallah.
Mwanamke yazingatia haya ninayotamka.
mashaallah,
Jazakallah khair Sheikh.
Tunaotamka.
Barakallah fik, barakallah fik.
mashaallah.
Maneno murua, maneno adhimu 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 kabisa.
Jazakumullah khair, jazakumullah khair.
Jazakallah khair.
Almuntij.
Naam Sheikh Zaha.
Mtawezapi mimi kwa
Wema mama zetu, dada zetu, wema waliotupita walikuwa wana himma gani katika kutekeleza ibada mbalimbali za mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, mashaallah. Sheikh Rashid, kama unavyojua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamejua siri ya Ramadhan.
Allahumma salli. Naam. Naam.
Kama inavyosemekana kuwa masahaba walikuwa wanaomba, wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kabla miezi kwa ya Allah tufikishe mwezi wa Ramadhan.
Allah Allah Allahu akbar.
Alafu wakishafunga mwezi wa Ramadhan wanaomba baada ya hapo kwa miezi, ya Allah tukubalie funga letu na amali yetu katika mwezi wa Ramadhan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Masahaba wanaume na masahaba wanawake wote walikuwa wameifanyia kazi mwezi wa Ramadhan, kufunga, kusoma Quran, qiyamul layl, ibadat, amal alkhair, yani kusaidia watu, amali zote walikuwa wanazifanya, japokuwa yani wana shughuli zao, wana amali yao, lakini bado wamejiweka, wamejua siri ya mwezi huu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala
ما شاء الله تعالى.
Kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala kawapa fardha ya kufunga, na lengo la kufunga ni kupata uchamungu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Ndiyo.
Sasa huu uchamungu wa Allah subhanahu wa ta'ala unapatikana mtu akijiweka chini ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, akijiweka kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila uwezo.
Allahu akbar.
Mi hapa nitaleta kisa cha mwanamke, si katika salafu salih, mwanamke yuko hai na sisi
Naam, tafadhali Sheikh.
Lakini mfano mzuri kwetu na kwa dada zetu.
hapa, mfano mzuri biidhnillahi ta'ala.
Naam.
Yani baadhi ya ibadat kwenye ibadat shahr Ramadhan mubarak khassa ni ibadatu al-i'tikaf.
Allahu akbar.
Nitazungumzia hali ya kuwa tuna msikiti wetu hapa yani Mabela, Jamiul Jalil.
Naam. Jami' al-Jalil. Naam.
Jama
Kuna mwanamke anatoka sehemu mbali.
Nafikiri Jami' al-Jalil sasa hivi watu wanaumisi sana Sheikh,
sana.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee balaa hii,
Alfa anna al-ghumma ya rabbil alamin.
Amin,
atuondoshee maradhi haya, turudi tena misikiti yetu,
Amin, amin.
Amin. Na tarawehe zetu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
turudi tena tukutana na wenzetu. Ya Allah, ya Rab, ya Rab. Ala kulli hal, huyu mwanamke zikiingia zile siku 10 za mwisho, basi huyu ananiambia mwanaye yeye ni mwalimu wangu, mwanaye mwalimu wangu mimi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mizungumza naye kwenye simu siku moja, ananiambia wewe umefanya nini? Kuna nini msikitini huko kwenu yani?
Ala kul hal hakuna kitu, mashallah rijal wa nisa wote wamejitahidi jitihada kwenye ibadatullah azza wa jalla.
Mashallah taala.
Asema mamangu zikifika siku za mwisho, 10 za mwisho zikianza tu anipige simu fulani,
Jalil.
nipeleke huko msikitini.
Mashallah taala.
Si Aljalil tu, misikiti mingi mashaallah.
Naam.
Al-Akh Hatim jazakallah khair hapa kataja kuwa wanawake hawadhihiriki kwenye ibadat, lakini kalimatul haqi tuqal, wanawake kwenye ijtihadat ya ibadat wako mbele, wamewatangulia wanaume
Allah Allah.
Katika kila kitu Sheikh Zahar,
katika kila kitu,
Naam, naam.
hata katika al-amal at-tatawwu'i kusaidia watu,
katika muhadharat, amal tatawwu mashaallah, yani
Allahu akbar.
wanawake na wanaongoza.
kalimatul haqi tuqal walau kana murra.
Allah, naam. Ndio. Walau kariha rijal.
Nikukatize Sheikh Zahar, nikukatize, hata katika watu waliokuwa wanaingia Uislamu wanawake wanatanguliza,
Naam, ahsant, sah, kweli.
Allah.
wanaume kidogo wana kibri,
Subhanallah taala.
Naam.
hawataki kukubali manake ukweli kirahisi.
Kubali kirahisi. Allahu akbar.
Sasa wanahudhuria wanawake mashaallah na jitihada. Subhanallah, katika baadhi salat qiyamul layl ukipunguza kidogo, baada ya kusali tu inakuja risala, mbona leo umetupunguzia?
Allahu akbar.
Katika dua leo tunataka kitu kadha kitu kadha, mashaallah.
Fi ihtimam.
Yani wewe ukisalisha pale unajua kuna watu wapo pale wanakupa tashjii, wanakuzidisha, wanakuhamasisha.
Allahu akbar. Wanakuhamasisha.
Ndio hiyo isbiru wasabiru, wanafanya subra wao, alafu wanawafanyia subra wenzao vile vile,
Wasabiru. Allahu akbar.
Lakini wale wanaokuja wanataka Surat al-Kauthar wanakuja
Inna atainaka.
Hao
tarawih alafu wanaondoka.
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 Umenikumbusha kisa cha Sheikh wetu mpendwa kabisa Sheikh Hamid Al-Bahri pale Adheb.
La
Anasema siku moja nimesalisha, nikawa natoka, kumbe kuna babu kizee mmoja anasubiri mlangoni pale na gongo lake na bakora yake, anatembea hivi anatembea.
la hawla
Sasa alipomwona imam anatoka, akamwambia imam, njoo njoo hapa. Akafika pale akamnongoneza, anamwambia nini? Nakuulize hivi, inna atainaka sio sura?
la hawla wala
Kwani inna atainaka sio sura mpaka tusomee sura ndefu ndefu? Kwa hivyo wapo hawa
la
wengine wanakuhusia kabisa.
ambao Sheikh na nimefurahi Sheikh Zahar kwamba umetoa mfano, sio watu wa zamani ili waseme ni wale walikuwa, bali ni mfano ambao tunaishi nao.
la la la, wapo mashaallah, wapo watu wanafanya
Sheikh alikuwa anataka kusema kitu.
Kwa sababu
Alikuwa nataka niseme hii point iliyozungumzwa hapa ni kwamba kuna hao waliosema watu wa sura ndogo ndogo, wengine wanakusubiria mlangoni, wanakuhusia kabisa, bwana Allah Allah bwana, leo tufanyie kitu fulani, anakupangia mpaka sura.
na hala hala.
Subhanallah, wengine mpaka sura anakupangia,
Allahu akbar.
mashaallah.
bwana, kiamul awwal wewe soma qul ya ayyuhal kafirun, alafu watini hapa, alafu malizia tabbat yada, tuondoke twende zetu.
Mtihani, la ilaha illa Allah.
Mtu anakuhusia kabisa, usitawil.
Alafu ukiangalia baada ya hiyo sala walioitaka wao wanakwenda kwenye mambo ya upuuzi tu.
Watafanya nini? Watakwenda wapi?
Sasa Sheikh Hatim Al Abdussalam barakallahu ta'ala fina wa fikum, mambo yanakwenda vizuri kabisa, lakini pia tunapozungumzia fia, yani watu muhimu sana ambao inawapitikia Ramadhani au inawapitia Ramadhani wakiwa katika hali tofauti ambazo zinawazuia wao kusali na kufunga.
Amin.
Hawa watu je, wanasema kwamba la, ni fursa nilale, ni fursa hata jikoni siingie, mimi niko katika udhuri ambayo inakataza kusali na kufunga, au aishi vipi Ramadhani Sheikh?
Tazama Sheikh Rashid, ukisema kama wewe mtu ni Muislamu, kila vitendo unavyofanya unapata ajr, ni ibada.
Naam. Ni ibada.
Hata kama wewe hujafunga na hujasali, kusema neno la haki ni ibada,
Naam.
Naam.
kumsaidia mtu ni ibada, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, hujakatazwa mtu, unamdhukuru Mwenyezi Mungu ni ibada, kuwasaidia wale waliokuwa wanafunga, hata ikawa unahimiza wanao nyumbani kusali, hata wewe kama husali unahimiza wanao kusali, wewe
Kabisa. Naam. Naam.
Naam.
unapata ajira ya kila sajda wanaosali.
Man dalla ala khair. Naam, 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 naam.
Kwa hiyo kheri ipo nyingi sana, lakini mtu usichukulie udhur, fursa.
Fursa.
Kama mimi bwana sina sala, sina saumu, kwa hiyo nitakaa nitatizama TV nini, nitajishughulisha na mambo ya dunia, kwa sababu inakupita kheri nyingi sana, na hutojua hii kheri iliyokupita ila ukishafika peponi ukaona wenzio wako wa fil firdaus al-a'la na wewe uko nyuma.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Subhanallah.
Umeona?
Naam,
Kwa
Allah musta'an.
naam.
hiyo itakuingia uchungu kama kwa nini mimi sijafanya ijitihada, na kwani hiyo udhur Mwenyezi Mungu alokupa yeye, Mwenyezi Mungu anajua kama wewe huwezi kufunga na huwezi kusali,
Naam.
Naam.
lakini kakupa milango mingine ya kupata khair na ajr.
Kweli. Bal Sheikh Hatim labda nathubutu kusema ya kwamba mwanamke anapokuwa labda katika moyo wake, yani moyo wake unamhadithia, ya Allah, mimi nimeingia katika, nilikuwa natamani kufunga, labda nilikuwa natamani kadha, natamani, lakini imenikataza hii udhuru yangu ambayo ninayo, nafikiri atapata ujira Sheikh.
Naam. Apata ujira kubwa binniyat, kabisa.
Innamal a'malu binniyat wa likulli imri'in ma nawa
Naam.
Niyatul mu'min
khairu min amalihi.
Khairu min amali, ahsant.
Ndio maana hapa Sheikh, labda nihame kwa Sheikh Ali.
Sheikh Rashid, mimi niseme kitu kimoja kidogo kwamba binadamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anapokuwa anakuwa na udhuru, kina mama hawa, kwa hiyo mimi niseme labda kwamba ni aula na ni bora zaidi kwake yeye, hawezi kufunga, hawezi kuswali, ni bora kwake yeye kama akatuseme labda akakaa kimya,
Naam, tafadhali. Allahu akbar.
ni bora aula akakaa kimya au akatulia kinafsi yake kuliko kuzungumza uongo, kutazama mambo
Naam.
Puuzi.
akipuuzi na kufanya harakati nyingine ambazo sio nzuri.
Allahu akbar.
Kwa maana akinyamaza kwake yeye ataandikiwa thawabu kuliko akija akizungumza akaandikiwa dhambi.
Naam.
Allahu akbar. Ndio maana hapa Sheikh
Inshallah.
Kwa ni bora ka
Zahor, kwa sababu ya wakati, nataka pointi ambazo nimekusudia kuzifikisha tuzikave zote inshallah taala, au tuzungumzie zote kwa ujumla.
Naam.
Mwanamke anapokuwa katika hali hii ambayo tunaizungumzia sasa hivi, anasema kwamba mimi ni fursa adhima ya kulala katika wakati watu wapo qiyam.
Naam.
Je, kuna kitu ambacho kinamkataza naye pia aamke na wanaoamka ili afanye ibada mbalimbali ambazo labda unaweza kumfundisha Sheikh wetu Zahor?
Jazakumullah khair.
Naam.
Hapa nitaendelea kusema aliyotanguliza akhuya Ali hapa.
Naam.
Akasema hapa mambo ya kuacha, lakini kuna mambo ya kufanya vile vile. Moja katika hayo kama alivyotaja Sheikh Hatim, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Na dhikrullahi azza wa jalla mlango mkubwa sana, mtu anaweza kuingia kufanya ibada, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kupata ajri kubwa kwa dhikrullah azza wa jalla kwa kila namna.
Pa. Ndio, ndio.
Kwa tasbih, kwa alhamdulillah azza wa jalla, kwa la ilaha illa Allah, kusema hizi adhkar, asema la
Naam.
istighfar.
Naam.
istighfar, naam istighfar, wa bilashari hum
Wabil ashari.
hum yastaghfirun.
yastaghfirun, wale wanasimama wanasimamisha sala.
Naam.
Hii hawezi kusimamisha sala, yuko katika hali ya dharura ya udhur, lakini yupo katika hali ya istighfar, Allah kamwekea kamfungulia mlango hapa.
Allah, nakumbuka hapa. Naam, namkumbuka hapa kisa kizuri alitusimulia Sheikh wetu Saud Al-Hashim, kisa cha ukhti yetu Maimuna.
Naam.
Kama mnakumbuka miaka mingapi alikuwa anasema katika mama yake Allah amuhifadhi, alikuwa kutuhadithia mwenyewe kwa sababu binti yangu alikuwa katika hali za hivyo, akiwa katika udhuru ambaye inamkataza kusali, basi alikuwa haachi qiyam.
Naam. Naam. Naam.
Qiyam aina gani? Anakaa katika msala wake akimdhukuru Allah, akimsalia Mtume, akifanya istighfari.
Naam.
Kwa hivyo ilikuwa hakuna kile ambacho kinamkataza katika kazi, katika hali kama hii.
Naam. Naam.
Mwanamke mnyonyeshaji, mashekhe wangu, aishi vipi Ramadhani?
Naam.
Kwa sababu huenda kunyonyesha kwake kunaweza kumkataza, ima ikamrudia yeye kwa madhara hiyo saumu, au ikawa labda maziwa yanamkauka kifuani, mtoto akaenda yeye kukosa maziwa.
Mimi nahisi kila kitu kilokuwa kinahusiana na watoto ni istithmar lilakhira.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Unavyokuwa unakaa na mtoto na moyoni unamwombea dua yule mtoto, Mwenyezi Mungu ampe hidaya na awe mtoto saleh, basi ile ni ibada kubwa sana unafanya wewe, kwa
Investment yani ifanye.
Allahu akbar.
sababu yule mtoto akiwa mkubwa, akiwa saleh, kila kitu unachofanya yule mtoto wewe unapata mama.
Naam.
Allahu akbar. Allah.
Subhanallah.
Yule anasema mfundishe mtoto wako, usiache mtu akamfundishe mtoto wako Al-Fatiha, kwa sababu Al-Fatiha ataishi nayo mpaka atakuja
Yani hii naam, naam,
Mpaka
maisha yake
kusaliwa kama ni maiti. Mara ngapi kila siku anasoma Al-Fatiha inakurudia wewe thawabu zake.
subhanallah.
Naam Sheikh.
kweli. Na hii inaonyesha rahma ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Watu wengi walikuwa si Waislamu wanasema huyu Mungu waliyadhu billah ni mbaya, anataka kututia sisi motoni, waliyadhu billah.
Ta'ala Allahu an dhalik. Ta'ala Allahu an dhalik. Subhanallah.
Lakini kusema ukweli, Mwenyezi Mungu anataka sote sisi tuingie peponi.
Naam.
Allahu akbar.
Anatupa sababu ndogo kabisa ya kuingia peponi.
Allahu akbar.
We jitahidi tu kidogo na Mwenyezi Mungu atakupa rahma yake, atakushushia rahma yake na utaingia peponi.
Naam.
Kwa hiyo wewe, manake kuna amal za kila aina unaweza kuzigundua zitakuingiza peponi,
Allahu akbar. Naam.
Naam.
lakini wewe lazima ujifanye jitihada na utie nia moyoni, kama mimi vovote nitavyokuwa wadhi yangu nanyonyesha au na udhur au chochote, basi ninachofanya mimi madam sio kitu kibaya, ni kitu cha kheri, basi kama yule aliokuwa kasimama anafanya ibada.
Naam.
Bila shaka, bila shaka. Na masahaba, naam, tafadhali
Sasa hapa Sheikh Rashid, yani umezungumzia mwanamke kama ni mjamzito au alikuwa mwenye kunyonyesha.
mwenye kunyonyesha. Naam.
Islam imeleta rukhsa. Allah subhanahu wa ta'ala asema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikum al-usra.
Bikum al-yusr. Al-usr. Bikum al-usr. Naam.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kuwarahisishia ibada yenu. Hasa moja katika mifano ya kurahisishia ni mjamzito akijiona yeye hana uwezo wa kufunga, au akifunga kutakuwa kuna madhara kwa nafsi yake na mtoto wake, au yule mwanamke aliyokuwa anamnyonyesha mwanaye vile vile anaona kuwa atapata madhara yeye au mwanaye, basi Allah subhanahu wa ta'ala kampa ruhusa afungue, asifunge mwezi wa Ramadhani.
Allahu akbar. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Lakini vile vile kama vile tulivyozungumzia waliokuwa na udhur, ana vile vile sehemu yake ya kufanya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ibada.
Amali, sadaqa, dhikri, istighfari, kumsalia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Naam, milango ya kheri yote alayhi wasallam
Hapa niseme labda
Sheikh Ali, vile vile tunapozungumzia mwanamke kama ni mwanamke, bila shaka inazunguka jamii ya majirani, jamii ambayo ipo karibuni kama jamii ya ndugu zake. Vipi ataweza kuambatanisha, tunasema baina ya kuwa yeye ni mwanamke wa nyumbani, vile vile akawa na athari za jamii ya karibu yake katika mwezi mtukufu Ramadhani, ili hakikisha anapata thawabu pia katika hili?
katika hii swali uliouliza kwamba mwanamke atafanya kitu gani apate kufaidika yeye na kufaidisha jamii nyingine, tuchukulie mfano kuwa ni mwanamke ambaye alhamdulillah kasoma, ni mwanamke ambaye mutadayyin, ana dini, kasoma japo kidogo,
na jamii.
Sadaka ya elimu.
sadaka ya elimu.
Ahsant.
Kwa mwanamke huyu anaweza katika mwezi ule mtukufu wa Ramadhan akaanzisha kijihalaka kidogo nyumbani kwake, akawakusanya wanawe, akawakusanya watoto wa jirani, watoto wa khalo, watoto wa kaka, watoto wa dada, akawapa elimu taaluma kidogo, au kwa muda mchache, nusu saa, saa moja kwa siku, ili tayari itakuwa shajinufaisha yeye mwenyewe
Allahu akbar. Ndiyo. Allah. Taaluma. Allahu.
Na kana ufasha watu wake.
na tayari jamii imeshapata faida kupitia yeye, na katika mwezi wa Ramadhani ujira anakuwa.
Naam.
Sheikh Zahir, leo mwanamke anasema mimi labda kufata kwa mujibu wa kanuni ambazo zinaendeshwa na nchi, nimekatazwa kuwaleta majirani, nimekatazwa kukusanyika, nimekatazwa hili, atumie mbinu gani ili ahakikishe kwamba elimu itawafikia jamii ya karibu?
Naam. Naam. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Sheikh Rashid, kama tulivyotanguliza hapa kwa wanawake, masha Allah wana jitihada kubwa, yani wanapenda kuhudhuria salati tarawih. Na kuna mifano, baadhi ya mifano wanawake wanakaa baada ya salati tarawih wanafanya vikao ya kufundishana.
Naam. Ndiyo.
Lakini katika vikao vile wanawake wangapi tuhudhuria? 100, 200, 300.
Siku hizi hata 25 tu labda. La.
Lakini sasa kuna jitihada katika mitandao ya Zoom, sio ya nini, wanaingia wanawake 5,000, 10,000. Sasa ile kalima, alkalima saliha ikimfikia mwanamke, na mwanamke kama alivyotanguliza Sheikh Ahmed, mwanamke si nusu almujtama, si nusu ya jamii, bali jamii nzima.
Allahu Akbar. Ni jamii nzima.
Atamlea kama alivyosema Sheikh Hatim, mume wake na watoto wake na wajukuu zake.
Allahu Akbar.
Kalima ikimfikia na akiweza yeye kuwafikishia wote hawa, si jamii imepata faida Sheikh Rashid?
Sana sana sana. Sheikh Hatim, kwa kumalizia nasaha zako za mwisho.
Nasaha zangu za mwisho ni mwanamke ashindana na mwanamume, asikubali kabisa mwanamke ashindane na mwanamume,
Allahu akbar. Rudia tena, rudia tena. Mwanamke ashindane na mwanaume.
Ahsant.
kwa sababu asikubali kabisa mwanaume afike peponi na yeye awe pepo la chini.
Jazakallah khair. Au hata aingie peponi kwa daraja juu zaidi.
Ashindane na astaghil ile fursa ya Ramadhan kila dakika, hata akiwa ana udhuri fulani, basi kuna njia chungu nzima za kumridhisha Mwenyezi Mungu.
Naam, nasaha ya mwisho Sheikh Zahir, tunapozungumzia amehasirika, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepata hasara, amehasirika yule ambaye atafikwa na Ramadhani kisha hakusamehewa dhambi zake.
Subhanallah, ni mtu huyo kama kaingia jangwa, hana maji wala chakula, halafu kafika sehemu, yani baada ya kushapata njaa na kiu, hana maji hana chakula, kafika sehemu kuna maji baridi safi na chakula kizuri, alafu kafika pale kasema, mimi sina haja, itakuwa itakubalika.
Allahu akbar. Adban zulala. Allahu akbar.
Basi kama vile mja akifika mwezi wa Ramadhani ni kama kafika sehemu ya maji baridi safi na ladha na chakula kizuri, hataacha.
Pata siku moja. Nasaha ya mwisho Sheikh Ali.
Sheikh Rashid, mimi nasaha yangu ya mwisho niseme kwamba
Naam. Nilifikiri unasema nashidi.
Atakuwa Ali Nashidi tena.
Nasaha ya mwisho utakuimbia nashidi.
nasaha yangu ya mwisho Sheikh Rashid ni kwamba lazima akina mama watambue na vile vile pia akina baba tutambue kwamba Ramadhani Ni mwezi wa kipekee wenye fadhila ambao unakuja mara moja mwaka mzima.
Naam. Allah. Naam.
Ahsant.
Kwa hiyo lazima kina mama watambue na kina baba vile vile kwamba yale ambayo si lazima kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambayo tunaweza kuyafanyia iwadh katika miezi mingine,
Mhm. Aha. Mhm.
Tuacheleweshe kidogo.
basi ni bora tuacheleweshe tukayaacha tukakuja kuyafanya katika miezi mingine, kwa sababu
Ahsant.
Mhm.
vile vitu ukiviacha unaweza kuvi replace baadaye, lakini Ramadhani ikishakupita kurudi tena huna guarantee nayo.
Mhm. Ndiyo. Allah. Aha. Unajua nasaha hii imenikumbusha nasaha. Yaani mtu subhanallahi taala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala katika maisha yake huenda anamwandikia Ramadhani kadha afike siku ya kiyama awe amezifunga sawa sawa.
Naam. Subhanallah.
Lakini Allah mtukufu huenda akamhesabu kwa Ramadhani yake ya mwisho kama ataifunga sawa sawa. Innamal a'malu bil khawatim.
Subhanallah. Naam. Bilkhawatim.
Tumuombe Allah mtukufu kwanza azitakabal saumu zetu zote zilizopita na mapungufu yake na kasoro zake na taksiri zetu katika upande wa Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ya Rab. Na amali zetu ya Rab. Amin.
Lakini pia kwa nini mtu asifanye himma kwamba huu mwezi ujao au huu mwezi ambao naoishi mwaka huu uwe tofauti katika upande wa kushindana, katika upande wa ibada, swala, siyam, nihakikishe kwamba ni saumu ambaye nifikishe katika takwa aliyotaka Allah kupitia saumu.
Naam. Naam.
Qiyam, niwe na pamoja na qiyam. Kama tumekatazwa kusali labda msikitini tarawih, kwa nini nisiunde mwenyewe mfumo fulani nyumbani wa kuisali tarawih?
Nyumbani.
Kwa nini nisiwe mimi ni kiongozi wa nyumba, mfano kwa mke wangu, mfano kwa mtoto wangu, mfano kwa jirani, hadi majirani wasema mashallah, nyumba ile unasikia sauti ya baba anasalisha.
Subhanallah. Kweli. Yasal anasalisha. Subhanallah.
Kwa nini sisi tusisali? Unaona kama Sheikh Ali ana shida ya mwisho, unamalizia inshallah.
Nimekumbuka, endelea kwanza. Endelea.
Kwa nini asiwe yeye ndio mwanzo aseme kwamba Ramadhani hii nataka iwe ni Ramadhani tofauti kuliko zote zile ambazo zilizopita katika kila nyanja, niwe nimo sambamba na wasalihin. Naam Sheikh Ali.
Sheikh Rashid, samahani kidogo, dakika moja tu.
Naam, naam.
Mtu akiwa kazini mtu akiwa kazini akipata mshahara ya kila mwaka atataka mshahara wake uzidi.
Naam. Naam.
Na vile vile afanye mwezi wa Ramadhani kila mwaka ukija mwezi wa Ramadhani uwe bora kuliko mwezi uliopita, unazidi na amali yake inazidi.
Allah, ucha Mungu wake unazidi na unazidi na unazidi.
Naam, barakallah.
Mashaallah taala. Sheikh Ali, nashidu, assalamu alaikum.
Naam. Ramadhani mwezi mwema, imeshuka Qur'ani ili tuje kuisoma, aturidhi Rahmani.
Allah.
Ramadhani mwezi mwema, imeshuka Qur'ani ili tuje kuisoma, aturidhi Rahmani. Ndiyo hii Ramadhani, tufungeni waumini, na salatu zishikeni, kamwe tusiziacheni. Sadaka sana tutoe, ulichojaliwa wewe, na majumba tufungue kwa walo karibu nawe. Ndani yake Ramadhani hufungwa na mashetani, wasizicheze imani, akasi wa manani. Ndani yake Ramadhani hufungwa na mashetani, wasizicheze imani, akasi wa manani.
Allah.
Allah, ما شاء الله،
Mashaallah. Jazakallah khair. Wa Sheikh wangu nasema
Jazakumullah khair, barakallah.
ما شاء الله، بارك الله.
tubtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min al-jannah. Assalamu alaikum.
Wa
Wa alaikum
Wa alaikum
alaikum assalam wa
salam.
salam wa rahmatullahi wa
Ahsan,
rahmatullahi wa barakatuh.
barakatuh. Jazakallah khair.
Barakallah.
Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini